Yes, na mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na taarifa kubwa ambayo inazidi kurindima kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na taarifa ya Ally Shabani Kamwe, ofisa habari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao maskani yao ni jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo. Ungana nami nenda hapo walipoandika subscribe, kisha bonyeza hiyo alama kengele ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitupia kupitia channel yetu. Na kufuatia sakata zito ambalo anakabiliana nao kutokana na machapisho kadha wa kadha kupitia mtandao wake wa Instagram, Ally Shabani Kamwe amejikuta akiingia katika matata mazito dhidi ya kamati ya maadili ya TFF ambayo iliweza kumuita kwa mujibu wa kusikiliza shauri ambalo liliweza kutolewa kutoka kwa bodi ya ligi ambayo inaongozwa na Almasi Kasongo, na mwishowe ikafika kwenye kamati ya maadili ya TFF. Na shughuli kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na Ally Shabani Kamwe ambaye ameonekana siku za hivi karibuni kuwa na machapisho ambayo amekuwa akizua utata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa kwenye peji yake mama ya Instagram pamoja na ile ya Twitter. Kutokana na kauli ambayo ameweza kuzitoa siku za nyuma na hapo awali, zimeweza kumfanikisha kuweza kupata adhabu ambayo bado haijawekwa wazi baada ya bodi ya ligi kuweza kuitafakari na TFF baada ya kuweza kukaa kwa pamoja, adhabu hiyo inaweza ikatolewa kwa makosa ambayo ameyafanya Ally Shabani Kamwe. Kumbuka mtangazaji wa Clouds Media, Clouds FM, Shaffih Dauda naye aliwahi kupata lungu zito la kufungiwa zaidi ya miaka 5 kuto kujishughulisha na masuala ya kimichezo na akihitajika aweze kulipa baadhi ya gharama kama fidia. Ikumbuke pia Haji Sunday Manara, makosa kama haya ambayo aliwahi kuyafanya, aliweza kukutana na marungu kadha wa kadha kutoka shirikisho la mpira wa miguu TFF na kuweza kufungiwa na kuweza kutozwa baadhi ya pesa. Ikumbuke makosa kama haya ambayo Ally Shabani Kamwe ameweza kuyatoa. Vile vile msemaji wa klabu ya Simba, meneja habari na mawasiliano Ahmed Ali naye aliweza kupata adhabu ya shilingi za Kitanzania 500,000 kwa matamshi mabaya aliweza kuchapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram pale alipozungumzia Dar es Salaam Young Africans, marefa wanawakuwa wakiwabeba na kuwafanikishia vizuri kuweza kupata matokeo zaidi katika michezo yao. Sasa kwa mujibu wa taarifa za ndani ambazo tumeweza kuzipata ni kuhusiana na Ally Shabani Kamwe, huenda kesi yake ikawa ndefu zaidi kutokana na maneno ambayo ameweza kuyatoa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nenda hapo alipoandika subscribe, kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali. Mimi sina la ziada, bye tena mpaka wakati mwingine ambapo nitadunda dunda nikitokea hapa visiwani Zanzibar, visiwa vyenye marashi ya karafuu. Bye mpaka wakati mwingine, bye.